Wakati ukilalamika kwamba vyuma vimekaza, yani hali si shwari kiuchumi, hii pengine inaweza ikawa ni tofauti kabisa na wasanii wa muziki nchini Tanzania Harmonize na Diamond Platnumz kutoka WCB, ambao hao kila siku wanaonekana kuwa na matumizi makubwa pengine ukilinganisha na wasanii wengine hapa nchini Tanzania. Siku za hivi karibuni Diamond Platnumz ametangaza kuwapeleka watu wake 50 nchini Afrika ya Kusini kwenye birthday ya mtoto wake wa kwanza Tiffah, ambapo amesema kati ya watu hao 50, 30 watakuwa ni mashabiki wake na 10 watakuwa ni wanakamati wa tukio hilo la pambe, yani birthday ya mtoto wake na Diamond Platnumz Tiffah. Na kwenye watu hao 10 atakuwepo pia ambaye ni ex wake Wema Sepetu pamoja na Aunty Ezekiel na wengine 8 atawataja, ambapo amedai kuwa watu hao 10 wanakamati wataambatana na watoto wao ambao watawasindikiza. Kwa hiyo watakuwa watu 50 kwa ujumla yake. Sasa tukipiga mahesabu ya hapa na pale, tuangalie watu 50 kwa matumizi ya kawaida kwa usafiri, yani namaanisha ndege, tiketi ya kawaida. Anyway, kwa mahesabu ya kawaida nauli ya mtu mmoja ya kwenda Afrika Kusini na kurudi kwa ndege kwa nauli ya daraja la chini kabisa, yani economy, ni dola 600 ambayo sawa na shilingi 1,350,000, ambapo ukizidisha kwa watu 50 utapata milioni 67. Gharama za kuishi Afrika Kusini kwa siku tatu kwa watu 50, yani kuanzia tarehe 17 hadi 19 mwezi Agosti mwaka 2018, ambapo weekend hiyo ndiyo tukio la sherehe ya birthday ya Tiffah litafanyika. Ya chumba kimoja kwa siku nchini Afrika Kusini kwa hoteli kwa bei ya chini kabisa ni dola 150 kwa siku, ambapo kwa siku tatu kila mmoja atatumia dola 450 kwa ajili ya huduma ya malazi ambayo ni sawa na shilingi milioni 1.2. Yani hizo dola 450 ni sawa na shilingi milioni 1.2. Kwa hiyo kwa mtu mmoja ambaye ataenda South Africa kwenye tukio la Tiffah, birthday ya Tiffah, basi yeye atatumia shilingi milioni 1.2. Sasa tuone ukipiga mahesabu ya kawaida ya kila mtu mmoja kwa milioni 1.2 ya malazi kwa siku tatu za weekend ya birthday party ya Tiffah, basi ukizidisha kwa watu 50 unapata milioni 60. Yani Diamond Platnumz ili aweze kuwahudumia watu 50 kwa siku tatu nchini Afrika Kusini, ukijumlisha na usafiri, hizi nauli za usafiri, basi atatumia kiasi cha milioni 60. So roughly kugharamia watu 50, Diamond atatumia si chini ya milioni 150 kwa fedha za Kitanzania ili kuhakikisha zoezi la kuwasafirisha watu 50 linakamilika. Maana yake ni hivi, milioni 150 imekuja baada ya kuchukua gharama ya usafirishaji ambayo kwa ujumla yake watu 50 atawasafirisha kwa nauli ya shilingi milioni 67, lakini pia ukija kwa gharama ya malazi ambapo gharama ya malazi yenyewe ni shilingi milioni 60, yani kuwahudumia akiwa kule, mambo ya kulala pamoja na msosi. Ukipiga mahesabu kwa roughly unapata kama shilingi milioni 150 ambayo Diamond Platnumz itamtoka kwa kuwagharamia watu 50 kwenda kwenye birthday party ya mtoto wake Tiffah. Kati sasa hayo ya kijiri, msanii mwingine kutoka WCB Harmonize, yeye ameonekana akitumia fedha zake katika matumizi mbalimbali, ambapo yeye amejikita zaidi kwenye masuala ya fashion, ambapo kwa mwaka huu Harmonize ameonekana akivaa sana brandi za gharama ya juu, yani mavazi yale ambayo tumejua yakitoka kwenye brandi kubwa ya Gucci. Ukitaja sasa hivi brandi ya Gucci ni moja ya clothing line ambazo zina gharama kubwa sana duniani. Harmonize unaweza ukasema ndio msanii kwa sasa Tanzania ambaye anafululiza kuvaa bidhaa za Gucci ambazo ni moja ya bidhaa zenye gharama kubwa duniani, yani mavazi ya Gucci of course ni respect. Tumeona hii wakivaa Wasanii wakubwa nchini Marekani, hapa Afrika, msanii ambaye anaongoza kuvaa sana bidhaa za Gucci, Wizkid. Yes, Wizkid karibia nguo zake nyingi akitupia huwa ni brand ya Gucci, na ni moja ya wasanii ambao wanavaa zile brandi kubwa, yani mavazi ya gharama ya juu, Wizkid kutoka Nigeria. Of course, mwezi uliopita Harmonize alifanya shopping kwenye duka kubwa la bidhaa za Gucci nchini Afrika Kusini, ambapo kwa kawaida hauwezi kuingia kwenye maduka hayo ya Gucci bila ya kuacha angalau dola 30,000, yani matumizi yake tu mle ndani ukiingia basi yasiwe chini of course ya dola 30,000, yani kwa Kitanzania ni kama milioni 60. Imagine, yani milioni 60 yeye anaitumia kwa kununua bidhaa za mavazi ya Gucci, hiyo brandi kubwa kabisa ya mavazi. Hii ndiyo maana hata baada ya kutoka kwenye duka hilo, Harmonize mwenyewe alikiri kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa anapenda sana bidhaa za Gucci, lakini ni gharama. Nakumbuka tarehe 24 ya mwezi Juni, Harmonize aliandika, "Just in case if you don't know Gucci, it is my favorite brand but it is too expensive." Hizo ndio bidhaa za Gucci, bidhaa ambazo ni bei ghali zaidi. Tuanze na mahesabu ya kawaida kwa nguo alizonunua Harmonize kutoka Gucci ambazo mara nyingi tumemuona akivaa kwenye show. Nitakuonesha hii t-shirt ambayo unaiona kwenye screen yako ambayo Harmonize ameivaa. Hii t-shirt kwa bei ya kawaida kupitia gucci.com, mtandao wao hao wanaiuza kwa dola 980, dola 980 ambayo ukipiga mahesabu kwa bei ya Tanzania hii t-shirt inauzwa kwa shilingi milioni 2.2, yes, pesa za Kitanzania. Lakini pia ukiangalia hii picha ya pili, Harmonize amevaa hiyo socks za Gucci. Hizi socks za Gucci zina dola 120 za Kimarekani. Ukiconvert Kitanzania unapata kama shilingi 273,000. Hii picha nyingine ya tatu ambayo Harmonize anaonekana yupo jukwaani amevaa kiatu cha Gucci na hii tracksuit ni ya Gucci full, ambapo kiatu cha Gucci unachokiona hapo ni dola 650 kinauzwa, ambapo ukipiga mahesabu unapata kama shilingi milioni 1.4 za Kitanzania. Tracksuit full hiyo aliyoivaa bei yake ya jumla ni dola 1490 ambayo ni sawa na milioni 3.3 za Kitanzania. Yes, hiyo ndio gharama ya hiyo tracksuit ambayo amevaa. Kwa maana hiyo, picha hiyo unayoiona juu Harmonize anayotumbuiza na mavazi yake kwa ujumla ni dola 2260, ukijumlisha na saa ambayo inauzwa kwa dola 1020 unapata dola 3280 ambayo ni sawa na shilingi milioni 7.4. Ukweli ni kwamba Harmonize hana nguo moja au mbili za Gucci, kwani karibia show zake zote za mwaka huu anabadilisha mavazi ya Gucci. Uhakika kuwa kwa sasa huenda akawa ni moja ya wasanii wanaovaa nguo za bei ghali zaidi hapa Tanzania ukimtoa Diamond Platnumz. Harmonize pia amefanya shopping ambayo unaweza ukasema ni ya gharama zaidi kwa kiasi kinachokadiriwa kuwa ni shilingi milioni 100 za Kitanzania. Kwa mtu wa kawaida unaweza kujiuliza, hivi kuna faida gani ya kuvaa nguo za gharama ghali kama hizi kwa msanii wa Afrika? Bila ubishi, kwa msanii kuvaa nguo za brand ya bei kubwa kama Gucci, Louis Vuitton, Chanel, Versace, Balmain, Dolce & Gabbana and Hermes na nyingi kubwa brand za mavazi ni moja ya njia ya kujibrand, hususan kwa wasanii kutoka barani Afrika, kwa sababu hata akina Wizkid, akina Davido of course huwa anatupia hivyo ili kujiweka kwenye status fulani hivi pindi anavyovaa, ili asiweze kuendana pengine na mtu wa kawaida. Hizi bei zote ndo bei ambazo zinapatikana kwenye maduka yote duniani ya Gucci. Kwa bara la Afrika, Gucci wana duka lao moja tu South Africa. Nchi zote bado hawajafungua maduka ya Gucci. Huyu ni Muitaliano ambaye mavazi yake yanaheshimika zaidi duniani. Kuwa na sisi karibu na Bongo5, make sure una subscribe YouTube channel yetu ya Bongo5. Pia usisite kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Twitter na Instagram. Jina tunatumia Bongo5. Of course ulikuwa nami Godfrey Mgala, mpaka next time.